Te Ebeneza Makambo. Bana, kwanza nataka nifahamu nini maana ya Makambo
Makambo ni kwa Kiswahili ni baraka.
kwa Kiswahili? Ni kama baraka.
Yeah.
Okay. Basi umekuwa na baraka sana kuibariki timu yetu ya Tanzania. Hongera sana. Niambie maisha ya Namungo Football Club ukilinganisha na Tabora United kule ulipotoka yapoje?
Yani kwanza nashukuru Mungu kujiunga na Namungo kupata nafasi. Mazingira ni tofauti of course, lakini kazi ni hiyo hiyo. Tunaendelea kupambana na kuweka timu iwe na msimu bora, msimu mzuri.
Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kutoka Tabora kujiunga na kikosi cha Namungo?
Ya mazungumzo ilianza muda, baadaye pia hali yetu ya mwisho ya msimu Tabora ilikuwa kidogo mabaya, lakini nashukuru Mungu. Unajua mambo za kupata timu sio tu talent. Wakati mwingine ni Mungu. Mimi nashukuru Mungu kwa hiyo nafasi, kwa sababu unaweza kuwa na talent lakini mwisho wa msimu haukupata na nafasi. So ndo hivyo, ilikuwa kidogo ngumu, nilikuwa Kongo, lakini tukazungumza na nikaona basi nije nisaidie timu turudishe Namungo kwenye nafasi yake.
Msimu uliopita ulikuwa na kiwango bora sana chini ya Tabora United. Hebu niambie siri ilikuwa ni nini hasa kiasi kwamba Makambo tukaanza kumuona Makambo yule mzee wa kuyaza, wa kuwayaza?
Nadhani ni nia tu ya kufanya vizuri, kwa sababu ukiwa na malengo utajikaza, uta sacrifice muda, uta sacrifice starehe, mambo mengi kwa ajili ya kufanya vizuri. Ilikuwa malengo ya kufanya vizuri. Nilitoka kidogo, nilikuwa Yanga, nilitoka, nilienda Libya. Nafasi iliyopatikana nikasema basi ni muda ya kuonyesha wapi nilivyo, ndo ilivyotokea. Nashukuru Mungu, ni msimu haikukuwa vizuri sana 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 kama nilivyopanga, lakini kidogo nashukuru Mungu.
Huwa unajiwekea target ya kufunga magoli mangapi kwa kila msimu? Kama striker kuna muda unakuwa unasema nataka msimu huu nifunge labda magoli 20 ama nifunge 15 ama nifunge 5. Huwa unajipangia idadi ya magoli mangapi?
Kwenye kupanga idadi ya magoli nadhani ni kuna utofauti kidogo. Kama wengine wanapanga idadi ya magoli, mimi napanga nafasi ya kumalizia kwenye tatu bora. Ndio umeona nilitoka kusema hapo nyuma kwamba of course msimu ulikuwa vizuri, lakini sijafikisha malengo ya kumaliza nafasi tatu ya wafungaji bora. Umeona, ndo hivyo. Sasa msimu pia tuna malengo, nasema msimu uliopita kidogo haikuwa vibaya, lakini sijafika kwenye malengo yangu. Msimu pia ndo ilivyo, najua bado sijafunga. Nina assist moja tu, lakini magoli yatakuja kwa haraka, anakwambia
Na uzuri uwanja unaocheza uko vizuri.
wewe subiri tu.
Tusubiri tu. Majeraha yako sasa hivi yanaendeleaje? Nakumbuka mechi ya Simba hukumaliza, pengine sasa hivi hali yako ipoje?
Ya, nashukuru Mungu, ilikuwa ngumu kuumia kwenye, kwa sababu kila mchezaji anahitaji kucheza mechi na timu kubwa. Kucheza na timu kubwa ni aina ya mechi ambao niliumia kwenye dakika 3 hivi, kwa kweli hata morali yangu, lakini nashukuru Mungu naendelea vizuri. Najua kuna siku tu nitacheza na Simba, kwa sababu hata msimu uliopita sijacheza na Tabora, sijacheza na Simba, na msimu ilianza tena hivyo nikaumia, lakini itafika nitacheza nao.
Makambo, mimi nikurudishe nyuma kidogo. Yanga ina mchango gani katika maisha yako ya soka hapa Tanzania?
Kubwa. Ya kubwa sana. Kubwa sana kwa sababu haikukuwa rahisi kwanza kujiunga na Yanga kutokana na changamoto iliyotokea Kongo. Baada tukapata nafasi za kujiunga na timu, na pia tulivyofika tuliona changamoto ilikuwa pia timu haina mwenyekiti, sijui mambo ilikuwa mengi, lakini mchango wa Yanga kwenye sio tu maisha ya mpira, mchango wa Yanga kwenye maisha yangu sio tu ya mpira, ni hata maisha za kawaida. Mchango ni kubwa sana, mchango ni kubwa sana, lakini ndo maisha ya mpira haimaanishi kitu kwenye kazi yangu, lakini kwenye maisha inamaanisha mengi, lakini sio kwenye kazi.
Na kabla kuja kucheza ligi ya Tanzania, kati ya Simba na Yanga ni timu ipi ambayo ulikuwa unaifahamu kabla?
Umesahau, mbona hujatajwa Azam?
Tunazungumzia hizi timu kubwa kati ya Simba na Yanga, kabla hujajiunga huku, ipi ulikuwa unaifahamu na unaisikia kwa ukubwa?
Swali ngumu, lakini nadhani ilikuwa Azam.
Najua kama unageuka fulani.
No, ilikuwa Azam kwa sababu no, ilikuwa Azam na najua kuna mechi moja Azam alicheza na Mazembe, ilikuwa sijui 5-2 zamani zamani.
Ilikuwa Azam eh?
Unajua hiyo ndo ya
Okay, sawa. Tukitoa Azam, kati ya Simba na Yanga, ipi ulianza kuifahamu?
wote wawili, kwa sababu
Wa kwanza ulianza kumfahamu, wa kwanza ukasema ah, kumbe Tanzania kuna timu kubwa hivi.
kipindi Yanga ilifika, si ndo Yanga nilianza kuzungumza na Yanga, maana yake nilianza na Yanga kwa sababu wao ndo wale nilipigiwa simu eti kuna timu inakutaka uje, ilikuwa Yanga. Lakini baada ya kufika niliona kumbe kuna Yanga, kuna Simba, timu kubwa ya hivyo.
Niambie maisha yako wakati upo Dar es Salaam Young Africans, ulifanya makubwa sana. Tena wakati ule Yanga ndo ile ilikuwa inajitafuta tafuta. Wakati ule niambie changamoto ilikuwa nini hasa wakati unacheza ile Yanga ambayo mlikuwa mnajitafuta kweli, lakini Makambo ulifanya shughuli pevu kweli kweli na ambayo ilitukuka.
Nadhani wakati ile ilikuwa discipline. Cha kwanza ilikuwa discipline na nia ya kufanya kazi, kwa sababu mimi kama Makambo tulitoka kwenye familia ambao wanakutegemea. Sasa ukifika sehemu kama watu wanaiona hiyo sehemu ni kidogo, wewe unaichukulia kama hapa ndo sehemu nilifika hapo, ngoja nionyeshe, niwe na nia ya kufanya. Ilikuwa hivyo tu, discipline, na nili sacrifice time kama nilivyotoka kusema. Haikukuwa rahisi of course, kutokana na changamoto ilikuwa nyingi, lakini discipline ambao nilikuwa nao ya kwanza nika kitu gani imenipeleka hapo Tanzania. Unajua wachezaji wengi wengi, sio tu wa Kongo, wachezaji wengi ambao tunaenda kucheza sehemu nchi mbalimbali, tunasahau nini nimekuja kufanya nini. Yeah, ndo hivyo discipline ndo imenifanya niwe na msimu mzuri bora.
Wakati unarudia mara ya pili tena Yanga, ndio wakati huo alikuja King Fiston Kalala Mayele. Watu wengi walitarajia kwamba Makambo bado ungeendelea kuwa chaguo la kwanza, lakini mambo yakaenda tofauti. Ni kipi hasa ambacho Mayele alikuwa nacho tofauti na wewe?
Kusema kitu tofauti sijui, lakini tunaweza kuzungumzia mchango, kwa sababu mimi nadhani kila timu nikienda au ukienda kama mchezaji tunapata mchango, sio ushindani. Tunapata mchango, naangalia mwenzako nasema hapo na mimi niongeze, au naye anapata kutokana na anaona hapo pia kuna Makambo. Who knows kama na msimu alikuwa nao ilitokea kwa sababu kilikuwa na Makambo, hatujui. Lakini hata mimi nina mchango kwenye maisha yake, naye the same ana mchango kwenye maisha yangu ya mpira na kipindi kile. Yeah, ilikuwa challenge. Ilikuwa challenge na nampongeza, alikuwa na msimu mzuri. Yeah, ndo hivyo timu ilifurahi na sisi kama wenzake wachezaji tumefurahi na mchango wake kwenye timu.
Wewe ndio uliomba kuondoka hii mara ya pili wakati umerudi Yanga, uliomba kuondoka ama walikuja tu timu nyingine kuku approach, ama uliona mambo ni magumu ukasema hapa ngoja nitafute challenge nyingine?
Hapana, sio kwamba mimi ndio nimeomba ama timu, lakini mchezaji ambao ana malengo, mi nadhani ukiwa na malengo au kama we ni mpambanaji, uoni nafasi haitoshi, lazima uangalie mazingira nyingine, uangalie tofauti. Ndo ilivyo maisha ya mpira. Huwezi kuja sehemu una relax, unalipwa mshahara, unapata sijui bonus, mchango wako ni nini? Ya sisi au mimi, nazungumza mimi ni mmoja wa watu ambaye wanapenda kupambana na kuonekana, sio tu una relax. Ya ilikuwa kwa kujibu na swali lako, nadhani ilikuwa vitu ambavyo ilitokea kati ya mimi na kiongozi, hakuna aliyeomba, lakini kuna
Kuna vitu vilitokea.
mazungumzo ilikaa sawa, ndo tukaamua tu kila mmoja anaendelea na maisha tofauti.
Nitajie ma striker ambao wamepita Yanga. Unaweza kusema huyu ni striker bora kweli kweli kwa kutokea.
Oh. Na mimi mwenyewe ndani au nitaje bila mimi?
Na wewe pia ukiwemo, nitajie striker ambaye unasema da, wawili tu ambao hawa ni bora ndani ya miaka 10 ya hivi karibuni.
Makambo na Mayele. Makambo na Mayele. Ya kwenye wa striker ya wa striker. Na wengine pia sio mabaya, labda bado hawajafika kwenye standard ambao Makambo na Mayele waliweka. Kwa sababu wana wa striker wazuri, kuna Boeli, kuna Dube wazuri pia, Mzize sometimes striker winger wazuri, ya wachezaji wakubwa, lakini labda bado hawajafika kwenye standard ya Makambo na Mayele. Labda wakifika na wao wataongezeka.
Tutarajia kukuona Makambo ukirudi mara ya pili, mara ya tatu tena Yanga endapo nafasi ikatokea.
Inshallah. Siwezi kukata tamaa maisha, lakini cha muhimu kupambania na Mungu, kuwa focus na Mungu, nyingine tunaachia Mungu.
Bwana, kuna tukio lilitokea Rwanda siku chache zilizopita. Pyramids walienda kucheza na APR kule. Nadhani uliona Mayele alienda kumpa viatu GZ Ducapel Morocco, ikazua taharuki kwamba Morocco ni kama vile amekuwa labda na maisha magumu. Sijui uliona lile tukio lile. Wewe unalizungumziaje wakiwa kama ni ndugu zako, familia yako ile?
Yeah, kwanza nilikuwa disappointed na washambuzi walio namna walivyo sambaza hiyo videos, kwa sababu haikukuwa hivyo kabisa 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 kabisa. Kwanza Mayele ni rafiki, Morocco rafiki, Morocco na Mayele ni marafiki. Morocco alienda kusupport mwenzake. Ya, kama inatokea sehemu zote, na Morocco naye anacheza ligi ya Rwanda, ana timu anacheza ligi kuu, ya analipwa mshahara kila mwezi, anaishi maisha yake, lakini kuonekana karibu ya Mayele ni support. Hata mimi angekuja Mayele ningeenda kumsupport.
Akikupa viatu vile ndio watu wanatafsiri kwamba Makambo ameishiwa kabisa, anaomba hadi viatu.
Sasa ndo ilivyo, ndo nimetoka kusema hapo, ilivyo namna ilivyosambaza hii video ndo shida. Lakini Morocco na Mayele au Mayele Makambo, Makambo Morocco ni marafiki ambaye tunaweza kusapotiana popote. Yeah.
Tumalizie, unamfahamu Makambo wa Coastal Union? Kuna kijana anaitwa Yusuf Makambo, unamfahamu?
Kwa ukweli hapana. Kwa ukweli hapana, lakini na
Haumjui Makambo wa Coastal?
jina ndio, lakini kumfahamu hapana, lakini natamani nimuone.
Umuone Makambo.
Ya nimuone.
Sasa yule anapiga mabao, anajaza. Yaani mpaka watu wanamjua yule Makambo, wanaanza kukusahau Makambo.
Labda jina lake ndio ina baraka pia. Labda, lakini natamani kumuona.
Inabidi ukutane naye bwana. Makambo yupo Coastal Union, Makambo. Kama wewe hivi.
Nitamuona. Ya, nitamuona, Tutajua nini itatokea.
Merci beaucoup.
Asante.